Investigate.
Tukisalia na dawa ghushi ni kwamba kufuatia upekuzi wa bodi ya famasia kufanya upekuzi wa dawa ghushi zinazosambazwa nchini, Waziri wa Afya Aden Duale naye ametoa onyo kali kwa Wakenya wanaotumia ama wanaoendesha bodaboda kuwanunulia dawa bila mwongozo wa daktari. Akizungumza wakati wa mkutano wa uzinduzi wa kamati ya uongozi ya kati ya wizara kuhusu mpango wa kitaifa wa Kenya kukabiliana na bidhaa ghushi na za matibabu jijini Nairobi, Waziri wa Afya Aden Duale alionya kuhusu hatari kubwa zinazotokana na utaratibu wa kuwatuma waendesha bodaboda kununua na kusafirisha dawa. Alisema hayo wakati wa bodi ya famasia na sumu ikiendelea kutoa tahadhari kuhusu kuingia kwa dawa duni na ghushi katika soko la humu nchini.
So that as we speak, we know what we are talking about. So, our guests for finding time to.
The criminal networks involved in the manufacture, importation, distribution, and sales of falsified medical products do not recognize institutional mandates. Neither do they recognize jurisdictional boundaries. Our response, therefore, cannot operate in silos. It must be coordinated at all levels of government and at all agencies. It must be intelligence driven, and it must be anchored on a whole of government approach. Pharmacy and Poison Board, you have a constitutional moral obligation to protect the citizens from falsified and substandard counterfeit medicines.